Bwana Yesu. Wote wote wote. Aha. Tuseme. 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 Sema tena, ombeni bila kukoma. Ehe, endelea.
Shukuruni kwa kila jambo,
Shukuruni kwa kila jambo,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
maana hayo ni mapenzi ya nani? Kwa hiyo kuomba bila kukoma ni mapenzi ya nani? Hebu sikiliza, mimi sina kuuliza bwana. Kuomba bila kukoma ni mapenzi ya nani? Hebu rudia hapo.
Shukuruni kwa kila jambo,
Shukuruni kwa kila jambo.
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Ehe.
Msimzimishe roho, msitweze unabii.
Ehe. Ehe.
Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna.
Haleluya. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo watakatifu wa Mungu? Tumeelewana hapo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuombe bila nini? Wewe mwanafunzi, Mungu anakusisitiza uombe bila nini? Bila kukoma. Hautakiwi kuomba tu eti kwa sababu kuna mtihani umetokea ndio unatakiwa uombe. Unapaswa kuomba bila kukoma. Alafu sasa yani angalia namna ilivyo mwanadamu. Mwanadamu yuko hivi. Wewe ambaye unasema nitafunga na kuomba kwenye uchumba huu nione tabia mbaya. Yaani hata ufunge 40 siku 40 hutaona tabia mbaya. Kwa sababu kwenye uchumba huko ndiko ambako kila mtu yani kuna kiapo fulani hivi ambacho yule mtu hataki kukionyesha. Yaani kila siku yeye msafi. Mchumba huyo. Kila siku msafi. Hutakuja kumkuta amevaa kiajabu ajabu. Kila siku yeye ni mtanashati. Kila siku yeye amepaka makeup. Yaani Mungu ametupa tabia ya watu wa kufunga, yani wa kuomba kila wakati, kwa sababu anajua maisha yetu haya tulionayo ni maisha endelevu. Amen. Amen. Ni maisha endelevu. Haleluya. Nalikuwa na kijana na sasa nalikuwa ni kijana na sasa ni mzee. Kwa hiyo kumbe leo hii tuko vijana, kuna uzee unakuja. Kama ulikuwa mtoto ujue utakuwa kijana. Kama uko kijana basi utakuwa mzee. Si unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo unapaswa kuomba bila kukoma. Haleluya. Bwana Yesu sana. Hebu andika pointi nyingine. Kuomba kwako kila siku kuna kufanya utambue kuwa Mungu anaweza kufanya yote na kukujibu yote unayohitaji kwa wakati. Kuomba kwako kila siku kuna kufanya utambue kuwa Mungu anaweza kufanya yote na kukujibu yote unayohitaji kwa wakati. Kuomba kwako kila siku kuna kufanya utambue. Kuna kufanya utambue kuwa Mungu anaweza kufanya mambo yote. Mambo yote makubwa. Mambo yote makubwa na magumu. Ana uwezo kufanya. Haijalishi kwa kipindi gani. Kuna watu wanatengwa na familia, lakini bado sio mwisho wa maisha yao. Kuna watu wanatelekezwa, lakini sio mwisho wa kuishi kwao. Haleluya. Kwa hiyo lazima upate kuelewa kwamba unapokuwa mwombaji kuna vitu Mungu anavizalisha ndani yako. Na usiache kuomba eti kwa sababu mume wako anakukatalia. Huyo mume sio chanzo cha kuokoka kwako. Amen. Amen. Sisi Wengine wazazi waligoma kabisa hata kuokoka. Unaokoka anakuambia tafuta na mzazi huko kama kweli vile. Lakini mwisho wa siku miaka inazidi kwenda, wewe unaendelea na imani. Mwisho wa siku na yeye anaamua kuokoka. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Amen. Kwa ni lazima tuwe ni watu ambao tunajua kwamba namna ambavyo Mungu anataka tuwe kwenye maisha yetu, anataka tuwe watu wa tofauti, watu wenye namna ya kipekee, watu wenye namna ya kumuona Mungu kwamba maombi ndio nguzo ya maisha yetu. Hebu angalia kitabu cha Ayubu 42 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia mstari wa kwanza. Ndipo Ayubu akamjibu nani? Akamjibu Bwana. Maana yake Ayubu na Mungu walikuwa na nini? Na mazungumzo. Amen? Walikuwa na mazungumzo, walikuwa wanaongea. Kwa nini walikuwa wanaongea? Ni kwamba Ayubu alikuwa muombaji. Mtu ambaye sio muombaji hawezi kuongea na Mungu, kwa sababu maombi ni mazungumzo baina ya mtu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Biblia inaposema ya kwamba ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, maana yake moja kwa moja ya kwamba Ayubu alikuwa muombaji, Ayubu alikuwa anaongea na Mungu, na Ayubu alikuwa anapeleka shida zake mbele za Mungu. Ehe, endelea.
Mstari wa pili.
Ndio.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
na ya kuwa makusudi yako hayawezi
na ya kuwa makusudi yako
kuzuilika.
hayawezi kuzuilika.
Msalabani. Kuna nguvu iko msalabani, kuna neema iko msalabani ya kudhihirisha neema ya maombi, ya kudhihirisha neema ya maombi, ikashuke ndani ya watu, ikashuke ndani ya watu, ikashuke ndani ya watu, ikashuke hiyo neema yako, ikashuke neema yako Bwana, ikashuke na kudhihirisha wingi wako, ikashuke na kudhihirisha utukufu wako, ni kwa sababu hakuna neno jipya ambalo Bwana liko katikati ya wanadamu. Wanasubiri tumaini lako, wanasubiri neno lako, wanasubiri neno lako.